Waithera wa mtaa wa Hadi Karen hapa Nairobi anadai kuishi kwa hofu kufuatia vitisho ambavyo anadai vinatoka kwa mumewe wa zamani licha ya agizo la mahakama kumlinda. Kundi la wanawake limetaka mamlaka kuharakisha uchunguzi na kuhakikisha haki inapatikana bila upendeleo. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
I mean, it is her own property.
Mary Waithera, mkazi wa eneo la Hadi Karen, anaishi kwa hofu baada ya madai kwamba mumewe wa zamani ametuma watu kumfukuza kwa nguvu kutoka nyumbani kwao licha ya agizo la mahakama kumuzuia kufanya hivyo.
Naomba tu nipate tu haki yangu for the sake of my children, because sasa hii mali nilitafuta nikijua natafutia watoto. Mtu mwenye anaiba maka toys za mtoto wake, mpaka baiskeli alichukua. Mimi tumenyang'anywa kila kitu.
Kwa mujibu wa stakabadhi za mahakama, Waithera anakabiliwa na kesi ya uharibifu wa mali ambapo anadaiwa kwamba tarehe 22 Machi mwaka huu akiwa na watu wengine alivunja lango kuu, milango ya nyumba, vioo vya madirisha na kamera za CCTV.
Kwa hivyo hakuna kitu alifanya kwa hiyo nyumba, ni kumwekelea, wanamwekelea huyo bwana anamwekelea, ndio waendelea na kumstua. Hata mama sasa ni mgonjwa, hata hatujui afya yake iko aje.
Siku ya Jumanne, kundi la wanawake lilimtembelea kumfariji na kulaani kile walichokiita unyanyaswaji wa kijinsia na kisaikolojia dhidi ya wanawake wasiokuwa na wenzi.
Kama security inaweza patikana ni vizuri, kwa sababu Mary saizi ako hatari, hatujui akiingia kwa gari aendeshe, hatujui kama atashikiwa kwa barabara.
Naishi na hofu sana kwa sababu siwezi toka nje. Polisi walikuja wakanikimbiza hapa kwenye naishi kwa hii flat. Wakanishika mbele ya watoto wangu. Mtoto wangu first born alikuja sela akaniona. Sasa tunaishi na shida kwa watoto, nikienda pahali wananishughulika kuniuliza niko wapi. Hata siwezi toka kwa sababu siku hizi naona gari za Subaru naogopa.
Aidha, kundi hilo la kina mama limetaja kuwa kama wajane walivyokuwa wakikandamizwa hapo awali, sasa wanawake waseja na wanakumbwa na mateso kama hayo.
Na ile kitendo huyo mama alitendewa, hakutendewa haki. Alivuruzwa kwa nyumba yake kwa sababu hakuwa anajua hata ni nini ilikuwa inaendelea. Alipatikana tu na auctioneer, wakakuja wakamwambia nyumba imeuzwa na akavuruzwa na watoto.
Vizuri, napata wanalia tu pamoja na watoto, so naomba tu serikali isaidie.
Wanawake hao wametoa wito kwa mamlaka husika kuharakisha uchunguzi na kuhakikisha haki imetendeka bila upendeleo kwa Waithera.
Sisi majirani alienda, hata vile alienda tunamuona tu, hana kazi, hana nini, ni kuhangaika tu, amehangaika.
Mimi tumenyang'anywa kila kitu. I walked into my things when I was single lady that I had bought alone. Then amechukua zote mpaka zile nilikuwa nimenunua nikiwa single, milango zangu za mijengo, mawheelbarrow zangu, mimi ni contractor.
Haya yakijiri, wakili wa Waithera Ismail Nyaribo ameomba mahakama kumpa muda mteja wake apate nafuu, akisema kesi hiyo ni ya kifamilia na mali inayodaiwa kuharibiwa ni yake mwenyewe.
The final destination. It will be confirmed to the courts.
Tuangazie.